Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako ambaye unaendelea kufuatilia maombi haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Amini kwamba kila unapoomba maombi haya kuna kitu kinazaliwa katika maisha yako. Sio bure. Kuna kitu kinazaliwa. Hakuna kitu Mungu anapenda ashukuriwe. Hakuna kitu Mungu anapenda kuabudiwa. Hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kama kutambua nafasi yake katika maisha yako. Mungu anapenda hivyo, na siku zote huwa anatamani hilo liwe sehemu ya maisha yako. Na leo ukiwa ni mwezi Oktoba, mwezi mzuri sana, mwezi wa ukombozi, mwezi wa maagano, mwezi ambao una declare kitu chochote ambacho hutaki kiingie na wewe mwakani. Hapa ndipo mahali unakifuta. Nimekutana na watu wengi wakilalamika sana eneo hili la madeni. Na kwa sababu tumekuwa katika kipengele cha kukiri utajiri wetu, kama utafuatilia maombi ya jana, nimelikiri sana hili na nimekiri sana eneo hili tunafuta kwa damu ya Yesu. Kwa leo tena, kwa neema ya Mungu, tutakwenda kuvunja roho za madeni kwenye maisha yako. Jana tuliweka agano na Mungu kwamba madeni hayatakuwa sehemu yetu. Lakini leo twende kufuta sasa hii roho. Hii roho imekuwa ni roho sumbufu. Hii roho ni roho inayotesa. Narudisha watu nyuma, narudisha maendeleo nyuma, inamkosesha mtu amani, inamkosesha mtu furaha. Kama hujawahi kupitia hii changamoto, usiombe ukutane nayo. Na leo tutakwenda kuishughulikia. Na si leo tu, endelea kuiomba, endelea kukiri, endelea kutamka, endelea kufuta, endelea kufuta. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Chochote unachokikiri ndicho kinachofanyika. Katika ulimi wako Mungu ameweka uwezo wa kuua na uwezo wa kuuisha, uwezo wa kuharibu na uwezo wa kutokuharibu. Kwa tunakwenda kuomba kwa habari ya kuvunja roho za madeni kwenye maisha yetu. Mwezi Oktoba, mwezi wa ukombozi, mwezi wa kujenga, mwezi wa kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ambaye unaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yetu, na makusudi yako hayawezi kuzuilika katika hatima yetu. Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukikutana navyo katika maisha yetu na vimekuwa ni changamoto kwetu. Wakati mwingine tumekuwa tukipata vipato, lakini vipato vyetu vimekuwa havitoshelezi mahitaji yetu. Na mara nyingi sana kila tunapopata pesa, ndipo Mungu tunajikuta kwamba mahitaji yanaongezeka. Mpaka wakati mwingine unaweza kuwa unajiuliza kwamba Mungu, hivi inakuwaje kila ninapokuwa ninapata pesa ndio mahitaji yanaanza kuwa mengi mpaka ile pesa yote ambayo nilikuwa nimeipata inaisha. Kwa hiyo na mahitaji bado ninaona kwamba nahitaji kuyakava. Ninashindwa cha kufanya, na mwisho wa yote ninakimbilia kwenye madeni. Madeni mengine ni makubwa na madeni mengine ni madogo. Uwezo wa kuyaacha yale ambayo natakiwa kuyafanya sina. Kwa vyovyote vile inanigharimu na inanipasa niweze kukopa pesa ili niweze kukava au niweze kuondoa ile changamoto ambayo inanikabili. Mungu Baba, yamkini hii ni roho ambayo imekuwa ikifuatilia maisha yangu, ambayo inanikwamisha, ambayo inanirudisha nyuma, ambayo inanifuatilia kwa kujua na kutokujua, ambayo inanifilisi na inanirudisha chini na inanirudisha kwenye umasikini. Yamkini Mungu ni maandalizi ya hali inayonizunguka katika nguvu za giza, Yamkini sijui, lakini Mungu leo ninalileta ili ombi mbele zako. Ninalileta ili ombi mbele ya madhabahu yako. Kila roho ya madeni iliyoamua kushikamana na mimi na kuambatana na mimi kama uhai wangu unavyoambatana na mimi, au kama roho yangu inavyoambatana na mimi, au macho yangu yanavyoambatana na mimi, au masikio yangu yanavyoambatana na mimi, naifuta hiyo roho kwenye maisha yangu. Naifuta hiyo roho kwenye maisha yangu. Naifuta, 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 naifuta roho ya madeni, naifuta roho ya madeni, naifuta kwenye maisha yangu, naifuta kwenye jina langu, naifuta kwenye maisha yangu, naifuta roho ya madeni, na kufuta, na kufuta. Hutaniendesha, hutaniendesha, hutanichanganya, hutanichanganya, hutaniita kila wakati, hutaniita kila wakati, hutanihitaji kila wakati, hutaweka appointment na mimi kila wakati. Na kuvunja, na kuharibu, na kukatalia, na kukatalia, na kukatalia. Hutaniletea sababu. Kwa jina la Yesu, kila sababu ni sababu za kukopa. Hizo sababu ninazikataa, ninazikataa, ninazikataa. Sio kila mwezi nikope. Hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu. Kama ni madeni ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa. Roho ya madeni, achia kazi yangu, achia kipato changu. Na kusemesha wewe ni roho, unasikia, una masikio unasikia. Achia kipato changu, achia, unaninyonya. Achia kipato changu, achia kazi yangu, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu. Sijakatazwa kukopa, lakini sitakiwi kukopa. Neno la Mungu linaniambia nitakopesha, sitakopa. Lakini wewe unataka kuniendesha kila mwezi nikope, kila mwaka nikope, kila mwezi nikope, kila mwaka nikope. Naivunja hiyo roho. Toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu. Na wale wote wanaonitumia, wale wote wanaonitumia katika eneo la kukopa, ninawakataa, ninawakataa. Walioweka magano na mimi, na mahali kokote nisipokopa wananitafuta ili nikope. Ninavunja hiyo roho, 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 naikataa hiyo roho, naikataa hiyo roho, naikataa hiyo roho, naikataa hiyo roho kwa damu ya Yesu naikataa, kwa damu ya Yesu naikataa, kwa damu ya Yesu naikataa, kwa damu ya Yesu naikataa. Wanaoniita nikope na wakatalia, na wakatalia, na wakatalia. Wanaonitafuta nikope na wakatalia, na wakatalia. Wanaoniita nikope na wakatalia kwa jina la Yesu. Kokote ambako maisha yangu, jina langu lilishaandikwa kwenye vitabu vya madeni, nafuta kwenye vitabu vya madeni, nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Kokote nilikojiandikisha, kokote nilikojisajili bila kujua, na huko ninajulikana kwamba mimi ni mkopaji mzuri, nafuta hiyo roho, nafuta hiyo roho, nafuta hiyo roho, nafuta hiyo roho kwa jina la Yesu. Baba, nipe uwezo wa kukopa, lakini pia nipe uwezo wa kurejesha. Sitaki roho ya kukopa alafu nishindwe kurejesha. Ndiyo, mimi sitakuwa mkopaji ambaye sina uwezo wa kurejesha. Nakataa hiyo roho. Kila roho ya riba inayonitafuna, toka, toka, achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tabia ya kukopa ni kurejesha. Kila roho inayonifanya nishindwe kurejesha, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Ninajiondoa kwenye vile vitabu vya kumbukumbu zenu mlizoweka riba, roho za riba, roho za riba, riba ya kila siku, riba ya kila mwezi, riba ya kila mwaka. Ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Riba za kukithiri, riba za kupukutisha, riba za utasa, Riba za mapoza, riba za kufilisi, riba za kurudisha nyuma, riba za kuvuta nyuma, ninazikataa kwa jina la Yesu. Roho za riba za kukithiri, futika kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Naivua hiyo roho, haitanitesa. Naivua itakuwa vazi langu. Naivua itakuwa vazi langu. Navua itakuwa pete yangu. Navua itakuwa cheni yangu. Navua itakuwa hereni zangu. Navua itakuwa maisha yangu. Navua itakuwa akili yangu kwa jina la Yesu. Kila roho, kama sijakopa sijatulia na kuharibu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia maisha yangu, toka, achia kazi yangu, toka, achia kipato changu, toka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Pepo liloko ndani ya mikopo, toka, hautanivuta. Kila wakati unanivutia, kila wakati unanivutia, hautanivutia. Nasema hautanivutia kwa jina la Yesu, hautanivutia. E Mungu, ninakuomba uniwekee kikomo, kikomo kabisa, kikomo, kikomo cha kutokukopa, na nikikopa nirejeshe. Roho za kuendelea kulipiwa riba, roho za kuendelea kulipa riba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nakataa hiyo roho. Roho ya kunikimbiza nilikokopa, toka, toka. Roho ya kunikosanisha na niliowakopa, toka, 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 toka. Roho ya kunigombanisha na niliowakopa, toka, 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 achia, toka, achia, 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 achia maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia maisha yangu. Wewe unanigombanisha na watu ninaowakopa, wewe unanigombanisha na watu ninaowakopa, toka, achia. Wewe unanifarakanisha, wewe unanidharaulisha na watu niliowakopa, toka, achia. Kila roho ya kunidharaulisha, kila roho ya kutukanwa kwenye madeni, kila roho ya kusemwa vibaya kwenye madeni, kila roho ya kutamkiwa vifungo kwenye madeni, ninakufuta, utakuwa hatima yangu. E Mungu, nifutie madeni. E Mungu, nifutie madeni. E Mungu, nifutie madeni. E Mungu, nifutie madeni. E Mungu, fungua mlango wa kunifutia madeni. Nimechoka na roho za madeni. Nimechoka na roho za madeni. Nimechoka. Nifutie, nifutie, nifutie. E Mungu Baba, kila ambaye anateseka, mfutie, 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 mfutie roho za madeni, mfutie kwa jina la Yesu. Baba, mikononi mwako najikabidhi. Naomba uisaidie akili yangu isiwe ni akili ya madeni. Ufahamu wangu usiwe ni ufahamu wa madeni. Mungu, nimechoshwa na hii hali na sina mahali pengine pa kuipeleka isipokuwa kwako Mungu. Baba, ninakuita, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba univushe Mungu, nivushe salama, nivushe, nivushe, nivushe Baba, nivushe, nivushe, nisaidie, niondolee Bwana. Najua ni mtihani mzito, pasipo wewe siwezi, na hii roho haitaniandama, haitaniandama, haitaniandama. Baba, nisaidie kuyaishi maisha yangu. Maisha yangu sio maisha ya madeni. Hatima yangu sio madeni. Sikuitwa kuwa na madeni. Baba, nifutie hii hatima. Na ikataa, inatesa, inazungusha akili, inakosesha furaha, inakosesha amani, inakosesha Mungu amani. Simama, nisaidie, niwezeshe. Bila wewe siwezi, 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 siwezi. E Mungu, nisaidie, nisaidie. Nakushukuru Mungu kwa sababu utanisaidia. Akili yangu haitakuwa ya madeni. Ufahamu wangu hautakamatwa na madeni.
Mtazamo wangu hautakamatwa na madeni, wala muonekano wangu hautakamatwa na madeni. Uhalisia wangu hautatembea katika madeni, wala usemi wangu hautabeba roho ya madeni. Kutamka kwangu hakutakuwa kutamka kwa madeni, wala mwenendo wangu hautakuwa mwenendo wa madeni. Ukiri wangu hautakuwa ukiri wa madeni, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu, leo natangaza hiyo roho ya madeni haitakuwa agano langu. Ninafuta na ninaendelea kufuta na nitaendelea kukiri kufuta katika jina la Yesu. Baba, nipe neema mwezi Oktoba niuvuke salama katika eneo la madeni. Mwaka unapokwenda kuisha, nisaidie katika ile eneo la madeni. Ninajua Mungu utanisaidia na utanifungulia milango ya baraka ili Mungu niweze kuclear madeni yote ambayo yamenikabili katika maisha yangu. Asante Mungu kwa sababu huwezi kuniacha kuwa yatima na huwezi kuniacha kuwa mdaiwa. Asante maana huwezi kuyadharaulisha maisha yangu kwa sababu ya madeni. Ninaamini hata hili nalo litapita kama mengine yanavyoweza kupita. Yamkini Mungu ni pito ninalolipitia, lakini ninaomba kuvuka salama. Ninakushukuru kwa sababu nitavuka salama na nitamaliza Baba maisha yangu salama bila madeni, na madeni hayatakuwa historia yangu. Ninaifuta hiyo historia katika maisha yangu. Nakabidhi maisha yangu mikononi mwako, yaongozwe na wewe, na unitangazie uhuru katika eneo la madeni. Nami leo natangaza huo uhuru uwe sehemu ya maisha yangu. Asante Mungu Baba kwa sababu imekuwa, imetendeka na imekuwa halisi, na sitakuwa mtu wa madeni. Na kokote ninakotengenezewa madeni, iwe na mapepo, iwe na mizimu, iwe na wachawi, iwe na mazingira, Mungu nafunga hiyo roho, haitatembea na maisha yangu kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu umeniweka huru katika eneo la madeni. Ninatangaza ushindi na ninaamini soon nitakwenda kulipa madeni yangu, na wewe Mungu utanisaidia kuyalipa na uhuru utakuwa sehemu yangu. Kama nilivyotangaza ukombozi katika ile eneo, ndivyo utakavyoendelea kunisaidia kuclear haya madeni. Nikushukuru kwa kuwa imekuwa na imefanyika na imetendeka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki na endelee kukutoa katika ile eneo la madeni, na eneo la madeni lisiwe hatima yako wala historia yako, na utatembea humo katika jina la Yesu. Mungu akuvushe salama na Mungu akufanikishe na kukutoa katika hicho kifungo kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie mwezi Oktoba wa baraka na mafanikio ya kimungu katika maisha yako. Kokote unakolia kwa habari ya madeni, Mungu akutangazie ukombozi, kukufungua katika hilo eneo, na imekuwa kwako hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Basi tuende kumaliza kwa ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu.